Ni matumaini yangu kuwa hujambo na unaendelea kuwa mfuatiliaji bora kabisa wa Uhondo Online TV. Na siku ya leo, asubuhi ya leo ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2021, utakuwa nami Lennox Noel kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Uhondo Magazetini, nikikupeleka kwenye anga mbalimbali za magazeti na vichwa mbalimbali vya magazeti ili kukujuza yaliyojiri hivi punde hapa nchini Tanzania. Nisikuchoshe, kama ilivyokuwa ada, tuanze na gazeti la Mwananchi. Maswali lukuki moto masokoni. Wadau wa hoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za usiku na sababu za kushindwa kuuzima wala kuwapata wahusika. CCM yaweka kiporo mchujo wa uspika. Mrithi wa Maalim Seif ACT Januari 29, habari utaipata ukurasa wa 4. Meseji za Mbowe Luteni Urio zatajwa, habari hii pia utaipata kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 5. Kwenye urithi wetu, utani wa Wapare kula ugali kwa picha ya samaki, habari utaipata ukurasa wa 8. Na tukihamia kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tetemeko la tikisa mkoani Dodoma, habari utaipata ukurasa wa 4. Rais Samia afanya uteuzi mwingine, utaipata ukurasa wa 2. Uingereza yatuma silaha kulinda Ukraine, habari hii pia utaipata ukurasa wa 19. Habari kuu inasema wanaotaka kumrithi Ndugai matumbo joto, habari utaipata ukurasa wa 4. Wafanyabiashara sekta ndogo ya mafuta wafundwa, habari hii inapatikana kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa 4. Na tukihamia kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Duni Masud mmoja kumrithi Maalim Seif, habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Kasi matukio unyanyasaji kingono watoto inatisha, habari hii pia inapatikana ukurasa wa 8. Serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi, habari inapatikana ukurasa wa 4. Rais afanya uteuzi TRA mabalozi Australia, habari hii pia inapatikana ukurasa wa 18. Machinga watoa kauli moto Mchikichini, habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Ole Sabaya adai mashahidi wa jamhuri waongo, habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nisikuchoshe nikurushe kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Duwata yapongeza mabadiliko bandarini, habari hii utaipata ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Rais Dr. Mwinyi azidi kuipasha Zanzibar kiuchumi, habari hii pia utaipata ukurasa wa 2. Mageuzi sekta ya kilimo mifugo ya waibua wadau, habari hii inapatikana ukurasa wa 3. RC Makala awatuliza machinga Mchikichini, habari hii utaisoma kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa 2. Sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa. Ukitaka kujua zaidi kuhusu sababu hizo, basi pitia kwenye gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Na nikikuhamisha nikakupeleka kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako linasema Rais Samia alipa msukumo swala la anwani za makazi, sasa kutekelezwa ndani ya miezi 5 badala ya miaka 5. Ni kuhakikisha kila mtaa unapewa jina na nyumba zinapewa namba. Itasaidia kuwezesha biashara mtandao pamoja na huduma nyingine za kijamii. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Umi azitaka hospitali za rufaa mikoa kuboresha huduma. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa 5. Wazazi wasiopeleka watoto shule kukamatwa. Hii pia utaipata kwenye gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 5. Tetemeko la ardhi la zua taharuki Dodoma. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Sabaya aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Ridhiwani aagiza watendaji ardhi kupimwa utendaji kazi. Habari hii pia utaisoma kwenye gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 5. Kwenye gazeti la Nipashe lipo tayari kwa ajili ya kupasha habari mbalimbali. Nipashe Mwanga wa Jamii linasema mbivu mbichi uspika CCM, kitendawili wagombea kuteguliwa leo, Chekecheo kuchuja waombaji 71 hadi waombaji watatu. Habari hii kuisoma utaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mkewe Sabaya asema nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Ni maneno matata hayo ya mke wa Sabaya. Pablo amchambua Boko. Kwenye michezo hii utaipata ukurasa wa 24. Mayere atisha mastraika mbio za kiatu. Habari hii utaipata pia kwenye ukurasa wa 23 kwenye gazeti hili, ukurasa wa 13 kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sugu sasa apigia debe wa Tanzania chanjo ya corona. Habari hii utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Nipashe. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhondo Online TV, gazeti hili la Nipashe linatufikisha tamati kwenye kipindi chetu cha Uhondo Magazetini. Basi usisahau kusubscribe, kudondosha komenti zako, kulike na kushare linki ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Uhondo Online TV. Jina langu ni Lennox Noel kutoka Uhondo Online TV, na kutakia siku njema, asubuhi njema.